It's about time now, E News kali kuliko kutoka pande za Bongo. Yes, kutoka pande za Bongo. Tuko na promoter lakini pia socialite mmoja mkubwa sana nchini Tanzania. Namzungumzia Don Masha, anasema kwamba zile tetesi, zile stories za kwamba yeye anatafutia wanaume wale madada mastaa wakubwa hapa mjini si za kweli. Nasema kwamba yeye hawezi kumtafutia mwanaume mtu kama Wema Sepetu, hawezi kumtafutia mwanaume mtu kama Hamisa Mobetto, hawezi kumtafutia mwanaume mtu kama Sanchoka na nini. So hizo issues si za kweli, na amesema kwamba kinachoendelea sasa hivi hata uwe mzuri wa aina gani, yani sawa eh? Yeah, yani mwili wako huwezi kukupa wewe pesa kukutumia, yani maybe kujiuza au kufanya biashara yoyote ambayo si sahihi, wanaita kudanga. Umeona eh? Yeah. Eh bana, Don Masha kwenye E News.
Kwa nini msichana akifanikiwa inaonekana kama sio juhudi zake vile, kama kuna njia nyingine tofauti kama hivyo wanasema kwamba ni biashara za watu wengine, unadangisha, ndio maana mambo yanazidi kuwa mazuri kwa sababu una kijiji cha warembo.
Labda tu niseme kitu kimoja ambao watu hawajui, haiko hivyo. Wasichana wote wanafanya kazi. Unajua sasa hivi wanawake na maendeleo. Bila kufanya kazi huwezi kula. Huwezi ukasema mimi naishi kupitia mwanaume. Huwezi ukasema eti mimi kwa sababu mimi ni msichana mrembo, nina shape, niko vizuri, nitapata hela kupitia mwili wangu. Hapana, hakuna kitu kama hicho, wanakana kila siku. Ila ninachojua mimi sasa hivi wasichana wote wanachakalika. Cause kuna michezo, kuna vikoba vya mama. Sasa hivi hadi wasichana kama sisi tunacheza. Kwa hiyo kuna mbinu nyingi za kupata pesa na kuendesha maisha ya kwako. Kwa hiyo yani napinga kusema wasichana wanadanga au labda wanajiuza. Hakuna kitu kama hiko. Huwaga nachukiaga sana nikimwona msichana anafanya vitu kama hivyo. Yeah.
Lakini wewe unavyoonekana katika mitandao ya kijamii pia inaonekana kama vile na wewe pia unatafuta, kwa sababu mara nyingine zile pigo zako unazopiga, mara umeachia hiki, mara umeachia hivi, ni kwa nini unafanya vile? Wengine wanaona kama Masha pia na yuko katika njia hizo.
Hapana, hapa unaongea na Masha. Hapa jina la Bipolar alipo. Hapa unaongea na Masha original. Umeona? So unanijua? Sasa yale ni maisha tu ya mitandaoni na maisha yangu reality, hapa ndo naishi Masha kama Masha. Kwamba mimi nikiposti vile mimi napenda vibe. Unajua? Mimi napenda vibe kwa sababu ni mtu ambaye napenda nikiwa na wasichana wenzangu, tumecheza, tumejirekodi, tumeposti, lakini watu wengine wanaona kama vile Masha akiwa yuko na hawa mademu wanajiuza au wanauzana. Hakuna kitu kama hiko. Unaweza kuwa mmetoka tumekaa sehemu umepigwa nyimbo. Mimi ni mtu ambaye napenda muziki. Mimi napenda muziki. Yani hakuna kitu ninachosahau, mimi sina style yoyote. Sinywi pombe, sijawahi kuvuta vitu vya mara mabangi, sijawahi. Sijawahi kusmoke labda sigara ya kawaida, sijawahi kutumia chochote katika mwili wangu toka nimezaliwa mpaka hapa unaniona Masha unaongea naye. So napenda muziki na ndio maana nikajikuta nimekuwa promoter wa nini? Wa muziki. Kwa hiyo mara kibao nikiwa na marafiki zangu, muziki ukipigwa tunacheza, tunajisnap. Tukitoka yani lazima mimi napenda ni maisha yangu watu wayaone. Lazima mtu ajue Masha anafanya kitu gani. Na kwa sababu mimi wa mademu niko nao kutokana na video. Nawapeleka kwenye mimi namiliki ma video vixen. Wasichana wengi ambao unaona uko na trend trend mamodo ni wako chini yangu ya Masha. Kwa hiyo sasa lazima mwisho wa siku nitakuwa nao tukawa tunafanya kazi, lakini hatuko kwenye mambo yao ya kujiuza na sipendi. Nachukia, nakuta comment nyingi sana kwenye account yangu. Unakuta mtu anasema mnauzana, unajiuza, unauzwa. Hapana, waache kufanya hivyo vitu, sio vizuri. Kwa sababu unajua wanafanya kwamba nitashindwa, nikakutana hata na Hamisa nikamwambia tupige picha. Hata nikapost kwenye page yangu nikaonekana kama labda nafanya vitu hivyo vya ajabu.
Inatokea hizo kwamba ukiposti picha na Hamisa kwamba unaonekana kama pia naye unamuuza.
Yaani sio yeye Hamisa, mtu wowote nikipiga naye picha nikiposti utakuta lakini siku wote ni dada zangu, mimi nawaheshimu, sijawahi, na hata wao wenyewe wakisimama hapo mbele zao wataongea ukweli.
Sanchi, Wema.
Sikuwahi kufanya vitu kama hivyo, sijawahi kuwatafutia. Yaani siwezi kwanza kuongea vitu. Kwanza naanzaje? Mtu kama Hamisa, mtu kama Wema Sepetu, kama Sanchoka. Naanzaje kumwambia vitu kama hivyo? Siwezi. Yeah.
Anasikia Sanchi mshikaji wako kapata mtu kamweka ndani, kamuoa, kabadilisha dini, na wewe ndo ulimchora hina hina.
Hapana, mimi sijawahi kufuatilia maisha yake. Tunakutana tunapiga story nyingine, nitaenda kwao, mimi ndo namfuataga yeye kwanza, sababu namkubali na anajua toka namuona Sanchi. Hivyo nikiwaga labda nina shida ya hela nitampigia simu, atanisaidia.
Hivyo, lakini sikuwahi hata siku moja kumuona mwanamume wake na wala sijui. Mimi sijajua.
Lakini kaolewa. Si rafiki yako. Swaiba.
Sijui mwenyewe. Simu mfuate muulize.
Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo amezungumzia ni kuhusiana na Uchebe. Anasema bana, Uchebe sio Domozege. Umeona eh? Yeah. Na hii ilikuja baada ya kuonekana kwamba mpenzi mpya Uchebe sasa hivi ambaye ni Agnes ameunganishiwa na Don Masha. Umeona sasa amekanusha hiyo story na amesema kwamba mchizi sio Domozege, yani yeye anashindaje kupiga sound. Umeona mpaka atumike yeye kama kiunganishi. That's not true. Amepiga story na E News again and again yo Don Masha.
Uko vizuri. Ukamweka tena Uchebe kwa Agnes. Hari we mama. Kaambia kijana tulia hapo, unahangaika hangaika, una stress, kaa kwa Agnes hapa. Ana stress zake na yeye ana stress, stress zikakutana mambo yakawa mazuri. Wewe?
Yaani mpaka nashindwa kuongea. Why useme mimi ndio Uchebe nimempa yeye? Kwa nini yani? Hilo swali. Okay, anyway, sikiza nikwambie kitu kimoja. Uchebe mimi ni mshikaji wangu toka wako na Shilole. Ni washikaji zangu wote, yule dada yangu na huyu kaka yangu. Kwa mimi mahusiano yao yeye na huyu mwanamke wake mimi hayanihusu.
Wewe ndio ulikuwa naye karibu zaidi Agnes naona.
Hapana. Ngoja nikwambie, wao walikuja hapa sababu mimi nimemuita Uchebe, nilivyonunua tu gari nilimuita mtu wa kwanza Uchebe, sijui mambo ya kusajili, mambo ya kufanya nini, mambo ya TRA bima. Kwa hiyo ndo walikuja hapa na mwanamke wake wakaja kuniangalizia gari yangu, basi ndo nimemwona siku ya kwanza huyo msichana.
Kampenda.
Hivyo. Kwa hiyo yani mimi sijui mahusiano yao kiukweli. Usinigombanishe na Shishi, sitaki. Kufafanuka, mtangazaji kaa kwa kutulia, acha kufafanuka.
Tufafaduke basi baada ya kumfafadua Uchebe. Uchebe ana enjoy saizi dadangu eh?
Hapana, mimi
Ale alimtoa wapi? Akakwambia alimtoa wapi yule binti?
hapana, sitaki kujua. Yani mnaona vizuri zaidi tu, labda mngemtafuta Uchebe mmuulize huyu dada umemtoa wapi. Kwa mimi sijui, mimi nimepiga naye tu picha kama mshikaji. Walikuja kuniona hapa nyumbani na nilikuwa na mimi waga nikiwa na matatizo nampigia Uchebe na shida, nikiwa na matatizo nampigia Shishi.
Naye akakupigia simu akwambia naye ana matatizo msaidie, ukamsaidia.
Sio kweli, sijawahi. Huyo dada mimi simjui. Watu wasije wakasema mimi ndo nimemchukua huyo demu nikampa kwa Uchebe, nimempa Uchebe. Hapana. Sina mwanamke ninompa na wala sina connection. Mimi sio mtu wa connection. Hey, utulie tena, kaa kwa kutulia. Uache kufafaduka. He, huyu vipi?
Hatari eh? Safi.
Kwani Uchebe mnamuona Domo Nzege? Uchebe sio Domo Nzege.
Huwa anatongoza. Alishakwambia kwamba anahitaji mtu.
Nani? Uchebe? Hapana, hakuwahi kuniambia hivyo.
Ila ni harakati zake tu mwenyewe zile, kama jinsi anavyogusa spana basi mambo mazuri pia anayajua.
Yeah. Yaani Uchebe ni watu wote hawajajua. Uchebe ni mtu mwema, hana shida. Ila tu katika mahusiano kugongana vikombe hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo wao tu walikwazana, lakini mapenzi huwezi ukaingilia. Usitaki kuniambia eti mimi hapa sasa hivi nisiongee na Shishi kwa sababu ya Uchebe. Usitaki kuniambia mimi sasa hivi nisiongee na Uchebe kwa sababu ya Shishi. Hapana. Wote mimi ni watu wangu wa karibu. Sasa nitakuwa nakosea?
Lakini unaonaje pale katulia Uchebe kwa ule mtoto jinsi inavyoonekana, ama tuwape muda?
Hapana, sijajua. Sijui chochote.
Basi mzoefu, toa comment zako basi.
Mzoefu ni na mami.
Fafaduka.
Siwezi kufafaduka na wala mapovu hayanitoki. Na sitaki kutoa mapovu muda huu. Nimetulia don dada.
Lakini umeipenda ile kapu.
Sijui chochote. Mimi sijui chochote.